Ya, kwangu mimi namuona kocha Pitso Mosimane ndo kocha ambaye nafikiri anaweza kuwa mbadala mkubwa wa klabu ya Simba kwa sasa hivi, kwa sababu tunajua muda mrefu klabu ya Simba imekuwa ni klabu ambayo inaishia katika hatua za robo finali katika michuano ya kimataifa, hata katika mashindano mapya kabisa ya AFL imeweza kustack pale pale, na nafikiri jambo kubwa ambalo limekuwa likiweza kushindwa kufanikiwa kuingia katika hatua za nusu finali ama kutoa bingwa wa michuano ya klabu bingwa ni kukosa walimu ambao pia wanakuwa na mbinu kali za kuweza kuleta ushindani ama kuleta changamoto dhidi ya makocha hao wakubwa ama dhidi ya hizo klabu kubwa kama Mamelodi, National, Al Ahly. Nafikiri Pitso Mosimane anaweza akafaa kwa Simba, na ni kwa sababu mimi naamini kwa sababu Mo Dewji ni moja kati ya mwekezaji ambaye yuko ndani ya Simba, ni tajiri mkubwa kutokea katika bara la Afrika, ana nguvu ya kifedha kama anavyokuwa anaweza kuwasajili wachezaji tofauti tofauti, akina Jose Remixon amerejea, baadhi ya wachezaji kubwa MVP wakina Che Malone kutokea Cameroon, wako pia wakina Inonga Baka pale walikuwa wachezaji bora kutokea Kongo, wameweza kushindana TP Mazembe na akaweza yeye kuwasaini. Kwa ni mwalimu ambaye mimi naamini anaweza akalifanikisha hilo, na Pitso Mosimane akawa ndo kocha mbadala kwa klabu ya Simba, kwa sababu ni kocha ambaye mara nyingi sehemu yote ambayo anakuwepo anaweza kuwa kocha wa mataji. Hata Mamelodi taji lao wanalitwaa la michuano ya klabu bingwa barani Afrika, yeye ndo aliweza kulitwaa. Alileta changamoto dhidi ya hizi klabu kama National Ahly, Wydad Athletic Club, Zamalek, na akaweza kuwa kocha nambari 1. Na hata alivyoenda katika klabu ya National Ahly alitoa mataji mara mbili ya michuano ya klabu bingwa. Kwa hiyo naamini klabu ya Simba kocha ambaye ni suluhisho kwa sasa hivi sio Sven van der Beek, sio Patrick Aussems, sio Nasri Nabi, sio kocha yoyote, sio Didier Gomes da Rosa. Kocha akuweza kuwavusha katika hiyo stage na kuweza kutoa makombe yao makubwa barani Afrika ni Pitso Mosimane.
Pengine Nasri Nabi amekuwa anatajwa sana, anahusishwa, pengine unamuonaje kama akija anaweza kaleta changamoto?
For me Nasri Nabi simuoni kama ni kocha ambaye anaweza kana, sababu Nabi pia alikwama kwenye michuano ya soka ya klabu bingwa barani Afrika. Alikwama na Rivers kwenye hatua za awali, akakwama tena hapa katikati, akaishia katika hatua za kufuzu, akaingia katika hatua za makundi ya shirikisho, ingawa alifika finali. Kwa simuoni kama huyo ndo kocha ambao Simba anaweza akasuluhisha. Simba inahitaji kupata makocha ambao wakuja kuitengeneza Simba ama kuja kuifanya Simba ishie ingia katika hatua ya makundi kama kwenye level za kina Robertinho. Simba inahitaji kocha ambaye akwenda kutoa ubingwa wa michuano ya klabu bingwa, kwa sababu Simba kwa uwekezaji ambao wameufanya, kitu gani wanachosubiri sasa hivi? Hawasubiri kutoa ushama kuingia hatua group stage. Hawasubiri kutoa ushama kuingia katika hatua ya robo finali. Kufika hatua za nusu finali, kufika finali lazima una kocha ambaye anaweza akawa na mbinu za kutoa mataji. Kwa kocha ambaye yuko available kwa sasa hivi, ingawa yupo ndio katika ligi ya Qatar na tunajua kidogo kama matatizo ya kifamilia yuko kando, lakini Pitso Mosimane ndio suluhisho la klabu ya Simba. Akimpata Pitso Mosimane, I think Simba inaweza kuwa ndio klabu ya kwanza kutokea Tanzania kutoa bingwa wa klabu bingwa.
TV3, TV3.